Mipango ya mazishi ya hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki huko kwao Othaya, kaunti ya Nyeri inaendelea huku mazishi hayo yakipangiwa kufanyika siku ya Jumamosi. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Stephen Letoo ambaye yuko Othaya kwa sasa. Stephen, tueleze ni matayarisho ya aina gani ambayo yanafanyika kwa sasa huko Othaya?
Naam, Swale, ni kweli kwamba ni siku chache tu mbili tatu zilizosalia kabla ya siku ya Jumamosi ambayo ndio itakuwa siku ya mwisho kabisa ya rais mstaafu hayati Emilio Mwai Kibaki, na ndiko siku atakakozikwa hapa eneo bunge la Othaya. Na kuanzia majira ya asubuhi kumekuwa na mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hapa Othaya. Kwa mfano, muda mchache uliopita tumekuwa na katibu mwandamizi kutoka Ikulu ya Rais jijini Nairobi, Bwana Kennedy Kihara, ambaye ametuhutubia hapa na kutueleza tu ratiba ya vipi siku ya Jumamosi itakavyokuwa. Na la mno zaidi pia ni mapema asubuhi sana ndege za kijeshi ambazo zilikuwa zikimbeba mkuu wa majeshi nchini Bwana Jenerali Kibochi pia zilifika hapa, huku Jenerali Kibochi akitembea na kukagua utayari wa siku ya Jumamosi hapa katika uwanja huu wa Proof ambapo ndiko misa ya mwisho itafanyika, na kisha akazuru pia nyumbani kwake Mwai Kibaki ambako ndiko atakakozikwa. Lakini kilichotokea kwa safari hizo mbili ni kwamba mwili wa mwenda zake utasafiri kwa njia ya barabara kuanzia chumba cha kuhifadhi maiti ya Lee jijini Nairobi mapema asubuhi Jumamosi na kutumia takriban masaa matatu kufika hapa katika eneo bunge la Othaya. Hii ni kinyume na walivyotarajia wengi kwamba mwili huo ungepeperushwa ama ungetumia helikopta ya kijeshi kufika hapa katika eneo bunge la Othaya. Na pia tunayojua ni kwamba wote wamealikwa kufika uwanja huu wa Approved mjini Othaya. Waandalizi wanatuambia kwamba uwanja huu umeratibiwa kuwa na waombolezaji 15,000 ambao watatoshea humu ndani. Hatujaelezewa iwapo watakuwa zaidi ya 15,000 watafanya nini, lakini wanasema kwamba wale ambao wataruhusiwa kuingia hapa hawatazidi 15,000. Na kisha baadaye wengi pia wamealikwa katika nyumbani kwake Mwai Kibaki, lakini waandalizi wanasema nafasi haitatosha kila mmoja ambaye atakuwa hapa, na kwamba wachache tu ndio watakaoruhusiwa kuingia mle ndani. Matayarisho yanaendelea. Majeshi pia wanaendelea kufanya ile tunakitaja kwamba kupasha misuli moto, manake siku ya Jumamosi watakuwa wakilipua mizinga 19 nyumbani kwake Mwai Kibaki, na hata wale wa jeshi wa anga pia watakuwa wanapita na ndege zao za kivita na kumpa mwenda zake saluti ya mkono wa kulia. Na ndiyo maana kwa kila mara baada ya lisali moja tunaona ndege za kivita zikipasua anga na kufanya lile wanalojua zaidi. Kwa hivyo Swale, tutazidi tu kukita kambi hapa Othaya na kuona maandalizi. Tumeona barabara zote zimewekwa kapeti ya nyeusi ambayo ni lami, na wengi wamesema kwamba huu ama hii ni ishara kuwa mwenyeji ama mgeni akija basi mwenyeji atapona. Swale, tutakujuza mengi zaidi baadaye, manake tunajaribu pia kuona matayarisho ya kaburi yamefikia wapi na ni wangapi wataruhusiwa kufika karibu na kaburi hiyo ya mwenda zake rais aliyekuwa rais wa tatu taifa la Kenya, Mwai Kibaki. Swale.
Stephen Letoo kutoka Othaya.